Hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho.
Maandamano iko.
Sitaki fitina tena na Mkenya yeyote.
Wakimaliza tu hivi tuanze maandamano.
Hii Kenya hii. Hii ya William Ruto hii.
Yes.
Hakuna mtu ataenda kwa barabara.
Mwende safari na useme tu engineer shikilia hii kitu siku 3, alafu uone ile maneno itakuwa kwa hii Kenya. Nitanyorosha hao watu.
Tutaenda kila siku.
Hakuna mtu ataenda kwa barabara.
Funga mdomo yako. Shut up.
Gachagua, nasikia kesho tuko na safari.
Hakuna mtu ataenda kwa barabara.
Sasa we unadhani tutafika aje mahali tunataka kwenda?
Haiwezekani kupeleka watu kwa barabara.
Kwani umesahau kesho ni tarehe 8 August?
Hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho.
Talk to me like that.
Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tulitangaza mapema sana, kesho tutakuwa na shughuli huko town.
Hii Kenya hii. Hii ya William Ruto hii.
Of course, of course.
Hii.
Sema kimeumana.
Unataka kusema kuna Kenya ingine kando na hii ama unamaanisha nini?
Wewe hujui sisi vizuri utatujua.
Hey! Tuseme unajaribu kutuuzia uoga ama?
Hiyo ndio kazi yangu.
Huh? What are you talking about?
Mimi hakuna kazi ingine kwanza nafanya ni hiyo.
And that's why the devil is defeating you.
Wewe enda safari Rigathi na William Ruto muende safari na useme tu engineer shikilia hii kitu siku 3, alafu uone ile maneno itakuwa kwa hii Kenya.
What are you talking about?
Nitanyorosha hao watu.
What?
Nitanyorosha hao watu.
Mbona mnataka kudisturb timetable ya Gen Z na waliwa notify mapema?
Wamezoea tabia mbaya.
Omosh, imagine wanasema ati tusijaribu kwenda kwa barabara kesho.
Kesho muende mngodhe na mngodhe tena na mngodhe zaidi. Mungodhe mpaka mupate kitu mnataka.
Will you keep quiet?
Sisi tuko nyuma yetu.
What nonsense is that?
Sasa mtakuwa nyuma yetu aje wakati mnafaa kuwa mbele na sisi?
Mimi siwezi toka niende maandamano.
This is ridiculous.
Siwezi toka niende maandamano kama Raila Amolo Odinga hajasema, siwezi.
In short, unamaanisha juu yeye hajasema tujue tuko kivyetu.
Nitaamuka nifungue TV. Jesus! Niwaone kwa TV.
Sasa hiyo itatuboost kiaje surely?
Tutapea experience.
What is man?
Ah, che.
Na mbona tu msijitokeze at least 2 hours?
I wonder.
Sisi tunazeeka.
Yaani hivyo tu ndio mmetuacha kwa mataa.
Yes.
Sitaki fitina tena na Mkenya yeyote.
You are deceiving.
Enyewe naona tangia ODM ingie kwa serikali wametutenga tu hivyo.
ODM wametake advantage ya Gen Z.
Mbona sasa watufanyie hivyo wakati wanafaa kutusaidia?
Gen Z, ODM na UDA ni watu watatu tofauti.
Na huyu Maina ndiye alitabiri hii maneno na ukimkataza asikii.
I will speak.
Pia wewe sio mtu mzuri. Unawezaje ungana nao na ulikuwa umesema uko pande yetu?
Either you like me or not. Either you kill me, kill me. Your business. It is written.
Maina, nilikukataza hiki herehere yako. Sasa ungesoma si ungetuangaisha sana.
Heri mimi hivyo sikusoma.
Hey! Come again.
Heri hivyo sikusoma.
Mama we.
Amenyima wasomi na wise, akafichulia hawa ambao si wasomi the secret.
Jipige tu kifua. Wacha tutaongea na Willy atupatie tekniki ya kudeal na wewe vile inafaa.
Mimi najua at any time you can stop this. You can lock the TV.
Oh, me I no even read.